Tuambiwa kuna mwanamke mmoja wakati yuko katika ugonjwa wa kufa, alimuuliza mumewe, "Mme wangu, mimi nikifa utaoa wewe?" Yule bwana akamwambia, "Lazima mke wangu, maisha yaendelee, sababu mtu akifa bila shaka waliokuwa nyuma yake watasikitika, lakini mwisho wa kuisha ni maisha yasonge, hawezi kusimama maisha. Utakufa na baada ya kufa kwako tu watu wapiga mahesabu ya lunch, kutaliwa nini? Maanake huyu amekufa, lakini sisi hatuwezi kufa na njaa, hakuna msiba wa njaa. Utazikwa saa 7, baada ya watu kutoka maziarani kuna karamu na watakula vizuri sana, na wale ambao kwamba ni wakaribu na maiti ndio watakaowekewa chakula kizuri sana. Kwa hiyo ukifa mke wangu, maisha lazima yaendelee, lazima nitaoa." Basi katika hali ya kuwa mke katika mwisho mwisho wa kufa na ndo mwisho mwisho pale wa maisha yake, akamwambia, "Basi nimekuruhusu wewe, lakini oa baada ya kaburi langu kukauka maji." Mkienda makaburini, si kaburi limwagiwa maji? Basi yale maji yakikauka tu, mume wangu, nimekuruhusu oa. Mume akasema, "Nitatekeleza usia wa mke wangu." Fi'lan, mke baada ya muda akafa. Baada ya kufa mume akawa na uradi, kila jioni hupitia kule makaburini kuangalia kaburi la mkewe. Kifika na kaburi liko chapa chapa maji, kana kwamba ankufa alasiri yake nda baada ya dakika 10 baadaye. Kila akifika jioni kaburi liko chapa chapa maji. Mwaka ukaisha kwa hali hiyo. Ah, mbona hii hali ni hii? Kila akifika kaburi limechapa chapa maji, kana kwamba kumenyesha mvua. Mwaka na miezi 2, mwaka na miezi 6, mwaka na miezi 8, miaka 2 tena, nitaka kuoa, lakini nitaka nitekeleze usia wa mke wangu kwamba nsioe mpaka kaburi likauke maji. Akaona hapana, hapa pana kitu cha chezwa, ngoja nifanye uchunguzi. Siku hiyo akaenda asubuhi mapema, akajiweka makaburini, akajifita na nguo nguo, akakaa angalie kuna nini kwenye kaburi la mke wangu. Ghafla amuona shemeji yake na ndoo za maji, aja alimwagia kaburi maji chapa chapa. Iwe akaenda mbio, "Shemeji vipi?" Asema, "Ah, dada kabla afe aliniambia mimi nifanye huu uradi, sijui kuna nini mimi, lakini aliniambia tu kaburi langu usilete kavu, pita ukilimwagia mwagia maji. Basi mimi hupanga asubuhi nikimwaga na jioni. Sasa asubuhi nimekuja na mwaga na jioni nitakuja mwage tena ili kaburi lisikauke." Inna kaida kunna adhim. Vituko vyao hawa watu vikubwa sana. Yaani yuko kaburi lakini huku vituko bado vyaendelea. Amekaa miaka 2 yaelekea, angoja kaburi likauke, na lisinge kauka ela mpaka alipomuona yule bwana pale amwagia kaburi maji. Almuhimu ndugu zangu.